Kujikana na Mheshimiwa Nape kinakuwa ni kitu kigumu. Amewaweka CCM kwenye wakati mgumu. Of course, pamoja na yote tunashukuru kwamba ameomba radhi. Na baada ya kuomba radhi sasa, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa tuanze kuona utekelezwaji wa radhi yake pamoja na jinsi ambavyo viongozi watautreat uchaguzi, wa tume ya uchaguzi watakavyotreat uchaguzi, kwa sababu mara nyingi a year before mnafanya uchaguzi huu kunaanza kuwa na viashirio vingi vya uchaguzi mkuu.
Ujao, yes.
Tusiweke Watanzania kwenye nani kwa
Unajua Edo, kuna kitu kimoja nakiona kwa viongozi wetu wa serikali na vyama mbalimbali tulivyokuwa navyo. Viongozi wakubwa wengi wana freestyle. Kumekuwa na matamko sana. Unasikiza hata matamko ya waheshimiwa wakuu wa wilaya.
au wilaya kwa mikoa.
Yaani kumekuwa kuna uendeshaji wa nchi kwa ku freestyle, kitu ambacho ni rahisi sana kufanya makosa.
Yeah.
Na waheshimu sana wasaidizi wa hawa viongozi wetu. Kuna namna wanapambana kuwasaidia viongozi wetu, lakini ni muhimu sana kama kuna mahali hapafanyiki vizuri, viongozi wetu wawe wanaandaliwa vizuri. I'm sorry kusema hiki. Wawe wanaandaliwa vizuri, na hasa kwenye kwenda kuzungumza mbele ya umma. Kiongozi mkubwa anapokwenda kuzungumza mbele ya umma, wasaidizi iko haja ya kumfanyia proper briefing ya kile ambacho kinaenda kuzungumzwa kule, ili kuzuia matamko.
Ajali ajali hizi.
Sijui kama nasikia mimi tu, lakini kuna matamko mengi sana ya viongozi, na hasa kwenye uongozi wa miaka hivi karibuni. Yaani kama tumekuwa kuna namna mpya ya uendeshaji wa nchi yetu wa matamko, ambapo kuna gharama kubwa sana ya kurudisha maneno ambayo umekwisha kuyatamka. Wakati mwingine damage ambayo inasababisha hata ukiomba radhi ni ungwana, yes, lakini bado watu hawaponi.
Oscar, tatizo tunarudi pale pale ambako tumekuwa tukihubiri katika miezi au miaka ya karibuni kwamba wasaidizi kwenye level yoyote, msaidizi wako wa karibu au anamsaidia mkuu wa wilaya au mkuu wa wilaya anamsaidia mkuu wa mkoa au mkuu wa mkoa anamsaidia rais, mawaziri na wengineo. Wengi si tunajua sasa wanageuka kuwa chawa. Kwa hiyo unamwambia kiongozi ambacho anataka kusikia. Mkuu, pale tumekuandalia, nenda kapige. Kapige baba, kaue.
Kaue.
Sijui umeelewa aina hiyo ya wasaidizi, kwa sababu iko ndicho anachotaka kusikia. Eti kwanza inaanzia hata kwenye anapoenda kwenye shopping ya suti. Mkuu, unaona hiyo kitu? Unaona ilivyokupendeza? Huyo ndo msaidizi ambaye anapaswa kumsaidia, sio kumpamba pamba, kumpetipeti, kumsaidia kuanzia kwenye muonekano, kuanzia katika watu ambao ni humble sana, ambao mimi nawajua, sio chawa, sio ni madereva. Wao kazi yao tutamaliza saa fulani, amekaa kule. Lakini kuna wale wa karibu wale ambao hata akishuka ametoka kuongea pumba, wanamwambia mkuu, umeua.
Hii itaenda hii.
Hii inaenda, hii inaenda. Kama ni jimbo watamwambia ili tunaling'oa anytime, sio kumwelekeza, kwa sababu viongozi wengi au matajiri au nani wanataka kuambiwa wanachotaka kusikia. Sasa unapotumia Oscar neno msaidizi, mara nyingi kumwandalia labda hiki au kumshauri hiki, wanakuwa wanaandikiwa au wanaachwa waende nayo freestyle ulosema, kwa sababu yule mtu anataka kuambiwa anachotaka kusikia.
Ndio.
Hivi hivi utatolewa ujue kwenye nafasi.
Lakini Edo, unajua kitu kingine ambacho kinazidisha idadi ya machawa. Tulikuwa tunaona machawa kwenye Bongo Movie, machawa kwenye Bongo Flava na maeneo mengine. Ni baadhi ya mabosi kukubali huo uchawa.
Ndio hiyo.
Unanielewa? Kwa sababu tulikuwa tunaongea na Baba Levo, mimi nikitokeza sehemu mtu akianza, kiongozi mkuu na mwambia bwana, hebu nitolee mambo, nitolee wewe huo.
Hakujui huyo.
Unanielewa? Mimi nikifika sehemu mtu akitokeza, yani wewe ndio mtangazaji bora, yani wewe ni superstar. Naambia sikiliza, nitolee wewe huu.
Kabisa.
Sasa hawa chawa hawa kwenye muziki, kwenye Bongo Movie, kwenye siasa, Kwenye jamii, kwenye maofisi yetu ambayo tunafanya kazi, idadi ya chawa wanaongezeka kwa sababu mabosi wanapenda chawa.
Siasa.
Oscar, nitakuuliza swali moja tu. Moja tu, rais. Unadhani Mheshimiwa Nape alivyoshuka, kuna watu walimwambia mheshimiwa, hii sio sawa? Yaani pale pale ile si ushamaliza, haya tunaondoka sasa, tunagonga cheers nini nini. Bwana mheshimiwa, hii mimi naona haijakaa vizuri. Hamna watu watatukoma hapa, jimbo tunachukua, majimbo yote tunachukua.
Umeua.
Labda watu wanaomudu wakubwa ndo walienda hewani kutokea mbali, bwana mheshimiwa. Hiyo.
Lile sio.
Lakini kwa pale pale
Lakini kimsingi watu wako wa karibu ndio wanapaswa kuwa msaada namba moja.
Yes, kabisa.
Lakini endapo wewe utaruhusu, kwa sababu ikitokeza kuna kitu umekosea, haujakifanya vizuri, na wakati mwingine wewe si binadamu kama ilivyo binadamu mwingine, hakuna asiyekosea.
Kosea kupo. Yeah.
Watu wakija wakikwambia, Adela, hiki kitu hujakifanya sawa sawa, wewe ni bosi wangu, so ukioverreact mimi narudi nyuma.
Na siku zote nitakuwa sikwambii kama hujafanya sawa.
Siku nyingine sitokuambia.
Yes.
Yes.
Kwa siku nyingine mnasema, jamani ni mkuu. Ofisi nyingi na mabosi wengi kuna muda wanaanguka ni kwa sababu ya kutosikiliza wasaidizi wao na watu wa karibu. Mabosi wengi wanaanguka kwa kujifanya wao wanajua kila kitu.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.